Ninaposti video ya leo nikiwa na uchungu sana katika moyo wangu. And to the Gen Zs and my fellow millennial, I am sorry guys to tell you that so far it's not good. It's like we have lost it. The revolution that we started, we have lost it, guys. There is nothing we can show off to date. The only thing we can show off, it is the graves, it is the coffins, it is our brothers and sisters who are lying in the mortuaries. It is remembering those who have been abducted and they are nowhere to be seen. Because hiyo kitu tulidanganyiliwa mambo ya finance bill imekuwa withdrawn, ilikuwa tu ni kama painkiller. Ni kama vile unaonanga tu wewe ukiumwa na kichwa unameza painkiller and then the next minute umepona kichwa. But in real sense, the issues that tulikuwa tunaongelea, tunazungumzia articulately, guys, we have lost. Mimi sijui kama ni mimi nasikia nimeishiwa na sina nguvu kabisa ya kuendelea. But guys, tell me, nimeona leo koti imekataa ofisi ya Rachel na bibi ya Gachagua kuondolewa. So meaning ya kwamba their offices remains intact. You have to pay extra money over a billion to finance those offices. Jana umeona Ruto ameleta cabinet secretaries ambao amewatoa wapi? Amewatoa kwa camp ya Raila Odinga. Hata ile dialogue Raila Odinga alikuwa anaongelea kuhusu, kumbe sio dialogue, ilikuwa ni vile watakutana na watu wa Raila wapewe kazi. Yeye hakuwa anapewe, yeye anajifanya ni mselfish, ni mselfless, sorry. Watu wake, unataka kuniambia watu ambao waliuliwa over 200 people ni kwa sababu John Mbadi hakuwa ameajiriwa? The life of Kenya that we have lost, unataka kuniambia ni kwa sababu Joho hakuwa amepewa kiti ya mining kama CS? No one is listening to us. They are giving us the same same people. William Ruto went for the people that he sacked 2 weeks or 3 weeks ago. Ameenda akawasafisha na magically, satanically ametuletea the same same people. Guys, I feel a lot, a lot of pain. Guys, to me, I think we have lost. We live to fight another day. We are on our own, guys. It's done.